Sana katika kipindi cha tatu ambayo ilikuwa inahusika na dhambi, majeraha, na sasa tutaingia katika kitu ambayo ni uhusiano, mikataba na kufungwa. Ni sehemu ya tatu na nadhani haitakuwa ndefu sana kama zile zingine, lakini nina challenge. Kwa hiyo inawezekana hii hata kama kipindi ni kifupi, huenda ndio itakupa kazi kubwa zaidi ya kutafakari na kufikiria kama inakuhusu na kama kuna mambo ambayo unahitaji kuyaangalia. Nataka kuanza kwa kusema hivi: uhusiano inayotunyima uhuru ya kutenda kufuatana na imani yetu na mapenzi ya Mungu ni uhusiano, mkataba au kamba inayotakiwa kushughulikiwa. Kwa hiyo kama kuna kitu ambayo kinakuzuia kuwa mfuasi wa Yesu, hiyo ni kitu ambayo unahitaji kuiangalia na kushughulikia. Na baadhi ya mahusiano yanayoweza kutufunga, nasikiliza vizuri, sio yanayotufunga, yanayoweza kutufunga. Hii ni tofauti kubwa sana. Wazazi, familia, mume au mke, kiongozi, shirika, kazi na mila na miko. Ni vitu ambavyo nimetaja. Hiyo ni baadhi. Kuna vitu vingi zaidi, lakini nimeamua kuchukua sehemu hizo sita. Kuna mengine pia ambayo ninataka niseme, ambayo sio vitu kubwa sana, lakini ambayo pia tunakutana nayo. Chakula, nguo na mitindo, vitu na mali. Okay, kila kitu kinachokunyima uhuru. Kila kitu kinachokunyima uhuru. Unaona? Kitu kitakachokuwa nafasi ya Mungu, maana yake ni kamba inayokufunga. Sasa unapotaka kufungua kamba za namna hiyo, tuseme hivi, familia yako inakuzuia kuwa huru kumfuata Yesu kwa 100%. Unahitaji kuikata hiyo kamba? Sidhani. Si lazima kuvunja moja kwa moja. Ni kuondolea ile hali inayokuzuia. Hakuna kitu kizuri ya Mkristo kutengana na familia yake. Mke singekuwa mbaya zaidi, au mume, au kiongozi na shirika, kazi ni sio lazima, lakini unaangalia ni kitu gani ambayo ninahitaji kusawazisha kusudi nisizuiliwe katika ufuasi wangu. Ni kufanya marekebisho, mara nyingi marekebisho madogo madogo tu ambayo yanaweka mambo sawa katika maisha yako. Wakati mwingine ndiyo inabidi kuvunja ule uhusiano moja kwa moja. Hiyo pia ipo wakati, lakini sio mara nyingi. Na utasema labda kazi au shirika inaweza ikawa sehemu ambayo ni rahisi kuvunja, na unaweza ukaamua kuvunja kwa sababu utasema itakuwa ni njia rahisi zaidi kufikia katika hali nzuri kuliko kuendelea na kujaribu kuadjust. Ukisema familia yako, hiyo ni story nyingine, ni ngumu zaidi. Na hapo utatia nguvu zaidi kujaribu kurekebisha mambo kuliko mambo ambayo ni rahisi labda kusema kwamba hiyo si lazima niendelee hapa, kwa hiyo bora nifanye kazi nyingine labda. Lakini kitu cha kwanza ni kugundua ni kitu gani kinachokufunga. Kama dhambi, kama majeraha, kwanza ni kugundua ni kitu gani. Bila kujua hiyo, utafanya nini? Huwezi ukafanya kitu. Kwa hiyo unahitaji kuwa wazi, unahitaji kuwa mkweli na kuangalia maisha yako katika kila kona na kufikiria vipi hapo, vipi hapo, vipi hapo. Ndio njia. Na kweli hata ninapoyafundisha nasema hapo mambo si mtu atachoka tu. Ni video chache tu zilizopita nilisema wokovu ni bure, unapata kwa bure. Sasa ndio naanza. Ndio ni bure, lakini kuna kazi ya kuiwekwa huru kwa sababu tuna mzigo mkubwa na kila mtu anayo. Kwa hiyo kusudi la shughuli hizo zote, na sio kwamba sasa ndio uanze kukaa ufikirie, yatakuwa yanakuja Taratibu tu, wewe mtafute Mungu, ujue kwamba hayo mambo yapo, halafu mambo yanajiweka sawa. Kwa hiyo ingawa hapa tunapokuja kama kimafundisho hivyo, unaweza kusema njia hiyo sijui, lakini wewe utaona kwamba wewe ukimtafuta Mungu tu, ukijitahidi kumjua Mungu, hayo mambo mengine yatakuja taratibu, na katika maisha yako utaona kwamba unawekwa huru hatua baada ya hatua. Kwa hiyo wakati mwingine ni vigumu kugundua kinachotufunga, tunamwomba Mungu na yeye anaweza katusaidia. Kwa hiyo ni process ambayo inafanyika. Sio kwamba inabidi sasa ujichunguze, jichunguze, jichunguze. Wewe nenda taratibu. Wewe mtafute Mungu, yeye atakusaidia katika hiyo. Nakumbuka tulisema kwamba tunaye Roho Mtakatifu ndani yetu ambaye anatusaidia, na yeye ni msaada mkubwa katika hayo yote tunayoongelea hapa. Wito wa kila Mkristo ni kuwa na uhusiano mzuri na Mungu. Yanayozuia uhusiano huo tunahitaji kuondoa. Bila kuondoa kinachozuia, tunaruhusu ukuta kati ya Mungu na sisi, au kizuizi. Nikisema ukuta inatenganisha, lakini kuna kizuizi fulani, kuna hali ambayo tunahitaji kuiondoa. Tunahitaji kumruhusu Mungu kutuponya kusudi uhusiano wetu uwe mzuri. Na hiyo inahusika katika haya mambo ya mikataba, inahusika katika mambo ya dhambi, inahusika katika mambo ya majeraha. Ni kumruhusu Mungu kufanya kazi ndani yetu. Ni kazi ya maisha yote. Kila wakati kuna jambo la kuangalia, hatukamiliki. Na tuseme unaweza ukawa fresh hapa, hapo unakwenda uko fresh, halafu unaanguka, halafu inabidi urudi tena. Kwa kila wakati katika maisha kuna mambo yanatuingia, situations zinabadilika. Kwa hiyo hatuko tayari. Lakini Mungu anatusaidia kila siku, kila saa tuwekwe tayari kwa siku yake. Hiyo kazi itakuwepo mpaka utakapoaga dunia. Kwa hiyo na tunaita ni kazi ya utakaso. Kwa hiyo tukiwa hapa, hiyo ni kazi ambayo tunaendelea nayo na tunaendelea kutakaswa, tunaanguka, tunatakaswa upya, tunaendelea hivyo. Na wengine ukiangalia, kuna watu unakutana nao, watu wa Mungu ambayo ni kama wako katika level nyingine, ndiyo safari yao wameifanya kwa muda mrefu, na wengine ni wepesi, wengine ni wagumu. Lakini wewe unahitaji kwenda na Mungu, kumuuliza Mungu yeye akuonyeshe wewe, na kwenda katika ile spidi ambayo yeye anakupeleka. Huwezi ukaishi maisha ya mtu mwingine. Huwezi ukaishi maisha ya mtu mwingine. Wewe una maisha yako na ndio maisha ambayo utakayoishi. Ndiyo. Kwa hiyo tutakapoendelea tutaangalia somo moja ambayo inasema njia ya kupata uponyaji. Kwa hiyo tunaendelea, tuna baadhi ya vipindi ambayo inahusika na mambo kama hayo. Halafu tutakwenda kusoma zaidi juu ya Mungu jinsi alivyo na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kama umenifuata katika kipindi hiki pia ninashukuru sana. Na bila shaka tutakutana katika vipindi vingine. Kama huja subscribe naomba ufanye hivyo. Kama unaona ni mafundisho yanayokusaidia, waambie na wenzako waje kuangalia na waweze kujifunza na wao. Na mpaka hapo tutakapoonana tena, Mungu akubariki sana.